Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha, wilayani ya Arumeru. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Kikosi cha kupambana na mihadarati ambazo ni dawa za kulevya nchini kikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Madawa ya Kulevya Retus Lyimo kimepiga kambi katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, sasa ikiwa ni siku ya 8 kikiwasaka wakulima wanaojihusisha na kilimo cha bangi na kuifyeka mimea ya bangi iliyopo mashambani na kuiteketeza. Hapa ni Lesinoni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, eneo maarufu zaidi kwa ulimaji wa kilimo cha bangi. Wanakijiji wa kijiji hiki wote wamekimbia na kuzitelekeza nyumba zao wakihofia kukamatwa, kwa kuwa katika kila shamba la mwanakijiji wa hapa, iwe la mahindi ama zao lolote, katikati utakuta wamepanda miche ya mibangi. Baada ya kuhisi kikosi hichi kitafika hapa, wote wamekimbia na 16 kati yao wamekamatwa.
Wanahabari, kwa jina naitwa Retus Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Tupo kwenye mkoa wa Arusha katika operation maalum ya kutokomeza bangi. Bangi ni mojawapo ya dawa za kulevya ambazo zina athari kubwa katika jamii. Hivyo katika operation hii tumeianza tarehe 31 mwezi wa 5 na leo ni tarehe 7 mwezi wa 6, kwa hiyo ni siku ya 8. Kwa siku hizo zote ambazo tumefanya operation, tumefanikiwa kukamata gunia 931 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa, lakini pia tumeweza kuteketeza hekari 953 za bangi ambazo zilikuwa zimelimwa, ambapo tumekadiria katika hekari hizo gunia mbichi za bangi ni 4765 kwa makadirio kila heka moja kupata gunia 5. Tumeweka makadirio ya chini kabisa kwamba kila heka moja itakuwa na gunia 5. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na kilimo cha bangi 16. Hivyo operesheni hii ni operesheni endelevu na tutaendelea kuifanya katika mkoa wa Arusha ili kuhakikisha kwamba zao la bangi katika mkoa wa Arusha linatokomea. Kama alivyotangaza hivi karibuni waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba mkoa wa Arusha ndio unaoongoza kwa kilimo cha bangi. Na tumeanzia operesheni hii katika mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya viongozi wetu wa kitaifa kuanzia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na waziri mwenye dhamana kuhusiana na swala la dawa za kulevya, kwamba tuhakikishe katika mkoa wa Arusha hii silika kwamba mkoa wa Arusha unaongoza kwa zao la bangi unaisha. Lakini pia tunashirikiana na vyombo vyote vya dola katika operesheni hii, lakini pia vyombo vya kisheria ili kuhakikisha kwamba haki ya wale ambao wanakamatwa inafuatwa, lakini taratibu zote za kisheria katika operesheni hii zinafuatwa. Lakini pia katika operesheni hii katika mkoa huu wa Arusha, pamoja na hiyo operation tutatoa pia elimu kwa wananchi wote ambao wanafanya biashara ya zao la bangi ili waweze kulima mazao mbadala kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa eneo hili katika kuhakikisha kwamba wananchi wanabadilisha mtindo wa ulimaji na kuacha kulima kilimo cha bangi na kulima mazao mengine mbadala ikiwemo mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona mashamba haya yalivyo makubwa, siku 8 tunafyeka na umeona kundi kubwa la watu wanaofanya hii biashara, kazi ya kufyeka, lakini bangi bado ni kubwa, mashamba bado ni mengi. Kwa hiyo tatizo la bangi katika mkoa wa Arusha ni kubwa na sisi wenyewe tumejionea, na tutahakikisha hii operation tutaiendeleza hadi tuhakikishe kwamba tunamaliza hili tatizo. Lakini pia katika mwaka huu 2023 siku ya kupinga dawa za kulevya duniani itafanyika katika mkoa wa Arusha tarehe 25 mwezi wa 6. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, jamii, wadau mbalimbali kuhudhuria siku hiyo ili tuweze kuelimishana Tuweze kusaidiana katika mapambano haya ya vita dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa dini, viongozi wa kimila, wananchi, jamii na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika kupambana na biashara hii ya dawa za kulevya nchini, kwa sababu dawa za kulevya ni janga la taifa, lakini pia dawa za kulevya ni janga la dunia, na ndio maana hiyo tarehe tunaadhimisha ikiwa ni siku ya kupinga dawa za kulevya duniani, ambapo kitaifa hapa nchini itafanyikia katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tuwakaribishe nyinyi waandishi wa habari, wananchi wote, tuje tusaidiane katika kupinga dawa za kulevya, lakini jamii tusaidie pia katika kupambana na hii biashara ya dawa za kulevya ili tuliokoe hili taifa. Huwezi kujenga uchumi wa watu wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo ili tujenge uchumi wetu lazima tuhakikishe kwamba dawa za kulevya zinapigwa vita na zinaisha. Lakini pia ili nchi iweze kuwa na amani na usalama, lazima pia tuhakikishe kwamba tatizo la dawa za kulevya zinaisha nchini.
Lomnyako Lekeni,
Mkazi wa Wewe ni mkazi wa kijiji gani?
Ni mkazi wa
mkazi ya Losinoni.
Lesnoni. Labda mzee utuambie sasa, jana wameingia.
Sisi tuko hapa wazee, ilikuwa yani mzee kishaomba mtoto shamba anang'ang'ania hii kitu, lakini tumesema kwa nini watoto nakuwa na kaidi sisi? Mzee ndio ameomba kijana shamba, kwa nini huna nguvu amwambia kama umeshindwa nenda kamata shamba lako? Akawa sasa nyinyi, akawa ameotesha kafaulu, lakini wakati nyinyi imekuja sasa, tumesema naona nguvu kazi ya serikali imekuja, hebu tufanye tuite mkutano. Ilikuwa jana eti tuite mkutano haraka, serikali ikisha kuja nakuta sisi tumeshaamua tunaseka sisi, hata kama sisi wazee akikataa watoto tunaseka sisi na wamama wale wakubwa, kwa sababu mtoto hawezi kupiga sisi, kwa sababu sisi ndio tumeomba shamba, na kama haitaki aende ashike shamba maeneo lake. Kwa hiyo jana ilikuwa mkutano ambao tumeshasema tutatoa kabisa, serikali haitarudi hapa, hatuwezi kuteseka tena. Watoto huko mlimani kila siku napelekwa pneumonia tu, pneumonia tu. Sisi kama hapa msehemu mkubwa, kiuno anauma kila siku nachumbia huko anauma. Basi jana ilikuwa tumeamua saa 12 watu saa 1 saa 3, kama imechelewa utachinjwa dume. Tuingie mkutano haraka, tufanye tuseke. Hata serikali ikija akute sisi tunaseka nafuu tumalize. Na ile ambayo kidogo kidogo iliyooteshwa ndogo ndogo, mama afuate ang'oe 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 ang'oe. Serikali hataka kurudi hapa tena kwa sababu atahamishwa sisi shamba hii. Unaona? Kwa hiyo tumeamua jana. Saa ile kichwa watu wameshaanza kusanyana pale, magari yakaonekana. Akasema imekuja serikali imekuja, ndio watu wakasambarika. Kwa sababu ilikuwa tumeamua jana sisi. Sisi wenyewe tutatoa hao watoto apige sisi. Unaona? Kwa sababu kila mzee ndio ameumba mtoto shamba, kijana shamba. Na kama haitaki mwambia nenda soka nunua shamba lako. Sisi wazee ambao hatujui mahali ya kwenda hapa. Kwa hiyo sisi ilikuwa tumeamua kabisa jana tuweke mkutano ya kuseka sisi wenyewe. Hakuna mtoto ambao unaweza kupiga baba yake kwa sababu sisi ndio tumeomba shamba. Na kama nataka kupiga basi tunaelekea mimi kusitaki mwenyewe kwa serikali kwa sababu mnaamuru na ni shamba langu. Kwa hiyo tumeamua jana. Basi jana saa ile wasee nataka kuingia pale na wamama, gari akaonekana, ukasema basi imekuja serikali imekuja, watu wanaogopa eti. Kwa sababu kama ilikuwa imetii, yani sisi tumeongea, ilikuwa tumesema kishamaliza tuite serikali. Tutumane, tuite aje acheki aweche sisi. Unaona eh? Kwa hiyo maana ilikuwa tumeamua kabisa hii kitu hatutaki, tutawosha hapa. Ikijani tena labda mwezi hii kama tamaliza kwa ajili wale wa mama kung'oa. Hela lakini kujeni mwezi mwingine kama utakuta kitu hapa. Hakuna. Tumeamua sisi wenyewe. Na mimi nika hapa nimesema utajua. Nimesema mimi hapa utajua. Mimi ni kiongozi ya rika na ya wale wa boma ambayo unasemekana Mole. Unaona eh? Kwa hiyo nafahamika kuongea na tunafaulu kabisa kusema hiyo kitu. Hawezi kurudia hii kitu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.